Bana Hashim Ibwe, mambo vipi?
Fresh.
Juzi game yenu ya mwisho ya ligi kuu mmecheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na mmempiga goli 2-1. Lakini tukio kubwa ambalo linazungumzwa ni mfungaji wa goli la ushindi Feisal Salum Feitoto. Feitoto kabla ya mechi yenu alikuwa anadogoshwa sana. Viungo walikuwa wanatajwa kama viungo bora, alikuwa hawekwi ajumuishwe, lakini mara baada ya kushinda, hii inatuma salamu gani kwa watu ambao walikuwa wanambeza Feitoto?
Nafikiri wanaombeza waendelee kumbeza kwanza, lakini pili hakuwepo kwenye hiyo mijadala kwa sababu sisi kama klabu tulipambana kuhakikisha kwamba haingii kwenye hiyo mijadala ili isimpotezee concentration yake na kile ambacho anatakiwa kutufanyia kama team. Lakini kwa upande mwingine kwetu anatupa kile ambacho tunakitaka kama mchezaji. Of course kufunga sio kazi yake primary, na amekuwa akideliver, ndio top scorer kwenye kikosi chetu. Kwenye ligi kuu pia ni mchezaji ambaye ana namba hiyo hiyo na ni watu wawili nafikiri ambao wako juu pale wenye namba hiyo magoli 13. Assist ndo zinamnyima nafasi ya kuwa pale juu, lakini kwa namba za magoli ametupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ataendelea kuwa hadithi ambayo watu hawataki kuisikia, lakini wakikubali kuisikia itakuwa ni hadithi mbaya miongoni mwa watu ambao nafikiri hawapendezewi kwenye uwezo wake, na kwa wale ambao wanapenda kumsikia nafikiri wataendelea kufurahi na kile ambacho anakifanya mpaka hapa tuliko hivi sasa.
Lakini mara baada ya hivi kufanya vizuri na nini, zikaanza kutoka taarifa kwamba yupo kwenye sehemu ya mipango ya sajili ya moja kati ya klabu kubwa ambazo zinatajwa kwamba zikimtaka mchezaji yoyote kwa gharama yoyote wanaweza kumchukua. Nyie kama watu ambao mnamiliki kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo mnamuona Feisal na hizi tambo za upande wa pili kwamba wakija kwa gharama yoyote wanaweza kumng'oa Feisal,
Sisi bahati nzuri ni kwamba hatujawahi kuwa na choyo na mtu yeyote ambaye anatamani pengine kupata huduma ya mchezaji wetu, kwa sababu tumeshawahi kuachia wachezaji wengi wazuri wakubwa ambao wamekuwa na legacy na klabu yetu wakaondoka. Hebu mzungumze mtu kama Aishi Manula, mzungumze Erasto Nyoni, mzungumze Shomari Kapombe, mzungumze Gadiel Michael, mzungumze John Bocco, mzungumze Mudathir Yahya, Salum Abubakar Sure Boy na wachezaji wengine wengi wamewahi kupita kwenye klabu yetu, na pale ambako walihitajika na timu zingine sisi tulikaribisha mazungumzo, tulipofika makubaliano wakaenda, na kuna wale ambao muda wao ulifika wakatoka wakaenda. Kwa hiyo Feisal as tunavyozungumza sio mchezaji ambaye anauzwa na klabu yetu, na kwa sababu sio kipindi pia cha usajili, nafikiri ndio maana watu hawajafanya approach. Lakini kwa timu ambayo itakuja kufanya approach ikaona kwamba inahitaji huduma yake na inastahili kumpata, sisi tunawakaribisha tufanye mazungumzo, tuzungumze. Lakini as far hakuna ofa yoyote ya Feisal. Hakuna mtu ambaye kwanza anaweza kumnunua Feisal sasa hivi.
gharama yake inafika kama kiasi gani kwa haraka haraka?
Buyout clause ambayo imewekwa kwenye mkataba, na naomba niwaambie watu, niwakumbushe kwamba buyout clause sio klabu inavyotaka kumuuza mchezaji. Ni tathmini ambayo imefanywa na klabu pamoja na management kwa ujumla kwamba hii ndio thamani ya mchezaji wetu kwenye mkataba wake kwa muda ambao amesalia hapa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuvunja mkataba wa Feisal aje klabuni kwetu na dola milioni 2. Tunazungumza kuhusu bilioni 5.5 pengine za Kitanzania, lakini dola milioni 2 ndio hesabu ambayo imeonekana kwamba inakuwa na credibility na umri wa Feisal na kipaji ambacho yuko nacho. Lakini kama kuna mtu atakuwa anataka kufanya mazungumzo, anakaribishwa. Sisi hatuna noma, sisi tunamkaribisha mtu yoyote.